Odi. Odi.
Wewe nani?
SWAHIBA hapa.
Sasa SWAHIBA unakujaje usiku kama huu ndugu yangu? Nini shida sasa?
SWAHIBA, nina shida SWAHIBA.
Sikiliza bwana, mimi nimepumzika sasa hivi. Huu usiku mzito nimepumzika, mimi siwezi kutoka nje. Wewe nenda, tutakuja kuzungumza kesho asubuhi.
Ah, ona nisikize SWAHIBA.
Siwezi kukusikiliza, nataka unielewe babu. Wewe ni mbogoso, hauna masikio ndugu yangu, unisikii. Nimekwambia sasa nimepumzika. Nenda nyumbani, tutakuja kuzungumza kesho asubuhi.
SWAHIBA, nina shida SWAHIBA, nina shida ndugu yako. Naomba tu toke nje unisikilize tafadhali.
Sitoki ng'o, yaani unatakiwa unielewe ninachokwambia.
Kwa nini Mungu? Kwa nini unanipa mtihani huu wakati ukiwa unajua kabisa sina hela? Kwa nini umeamua nipitie maisha ya shida, kila mtu ajue udhaifu wangu? SWAHIBA, nilikuwa nakutegemea. Sasa nitapata hela wapi tena?
Kumbe mwanangu bwana toka nje hapo bado upo kumbe. Bwana toka bwana.
Vipi huko ulikotoka mume wangu?
Bila mke wangu.
Mume wangu, naumwa.
Naelewa mke wangu.
Najisikia vibaya. Naumwa. Najisikia vibaya.
Vumilia mke wangu. Naamini Mungu yuko pamoja nasi. Tusubiri pakuche. Nitapata namna ya kupeleka hospitali mke wangu. Sawa.
Asubuhi yote hii.
Naenda kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu yako mke wangu.
Jirani za asubuhi.
Ah, salama tu jirani. Umeamkaje?
Salama, vipi hali ya mgonjwa?
Kwa kweli mke wangu bado anaumwa sana. Na hata hapa nataka tu niende nizunguke zunguke, nitafute chochote ili niweze kumpeleka hospitali.
Pole.
Basi haina shida, wewe utakuwa unamwangalia angalia, maana uji wake pia nimeshamwekea pale kwa chini. Kwa hiyo na maji pia yanapatikana. Kama kuna lolote litatokea kama mimi sijafika, basi tutaangalia namna kujulishana.
Sawa, hamna shida.
Haya, nakutegemea jirani.
Aya, hamna shida.
Nani?
SWAHIBA!
Ah, SWAHIBA. Ah, upo huku?
Nipo bwana.
Niambie ndugu yangu.
Baada ya asubuhi.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua jana usiku ulipokuja kugonga hapa geto, muda ule mimi nilikuwa na demu mpya. Ushanielewa? Na demu mpya asilimia nyingi sana unapogonga gonga usiku ukatoka toka nje. Na yeye anajifanya nguo zake muda huo anataka kutoka nje. Nikasema hata SWAHIBA nakukazia stoki nje. Umeelewa? Na ndio maana nikakukazia sijatoka nje. Umeelewa? Alafu kitu ambacho ukijui bwana SWAHIBA, mimi unavyoniona huyu demu nikanihangaisha, kanihangaisha sana. Yaani kila siku ya Mungu nikamwambia bwana wewe njoo, njoo, anakuwa mzito mzito. Ametokea Kiwangwa, Bagamoyo. Bana nitumie nauli, nikamtumia 20,000 siku ya kwanza hiyo. Nikamtumia 20 siku ya pili, 20 siku ya tatu, ndo kafika jana 60,000 mwanangu, ndo jana kaingia katika huu mji. Nikasema nakukazia stoki. Acha kwani nitumie 60 yangu. Niambie lakini.
Chumvi nyingi. Mke wangu anaumwa sana. Naomba unisaidie shilingi 20,000 hata kwa kuniazima.
Ah, wewe ni SWAHIBA yangu. Tena uswaiba wenyewe umekuwa kama udugu hivi. Ushaelewa? Kuhusu swala la shilingi 20,000, tusiende mbali, tusizunguke, wewe umeipata 20. 20 mimi nakupa. Sio umeelewa? Ili ukatatue tatizo la shemeji, umpeleke hospitali, mambo yote yawe sawa. Umeelewa? Lakini hiyo 20 kidogo ina mzunguko fulani. Ah, nadhani unaifahamu hii store yangu ya hapa ya mkaa, unaijua hii? Sasa ile store yangu ya mkaa pale kuna fuso limesimama sasa hivi limepaki pale. Store hapa, fuso liko hapa. Umeelewa? Kuna mkaa kutoa kwenye fuso kuingiza katika store yangu. Lakini kuna kijana mmoja nilijaribu kuwasiliana naye nikamwambia unatakiwa uje asubuhi geto kwangu ili nikupe maelekezo ya kufanya kazi. Mpaka sasa hajakuja. Mpaka muda huu hajafika. Ndio maana nikasema wewe umeipata. Kwa hiyo ukienda kufanya kazi ile ya kupakua mkaa kutoa kwenye fuso kupeleka kwenye store nakupa 20,000 na kuna magunia mengi, magunia 20 tu. Umeelewa vizuri? Alafu bwana mkubwa akija mimi namchinjia baharini. Bora nimzingatie SWAHIBA yangu kuliko kumzingatia mtu ambaye mimi namuonaona tu mtaani kijana tu. Ushaelewa? Kwa hiyo uenda akafanye kazi ili upate shilingi 20,000. Unaionaje hiyo?
Ina maana huwezi kunisaidia mpaka nikafanye kazi? Wewe ni rafiki yangu. Naomba unisaidie chonde, nimpeleke kwanza hospitali.
Watanzania sisi vichwa vyetu vigumu kuelewa jamani. Yaani namaanisha kwamba hivi, huu ndio msaada niliyokusaidia. Unajua bora mtu akupe kazi kuliko kukupa hela ndugu yangu. Umeelewa? Na kingine ambacho mimi sikipendi, wewe unafahamu kabisa, ni SWAHIBA yangu tangu tulipokuwa wadogo, kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka tumefika chuo. Umeelewa vizuri? Ni SWAHIBA. Mimi leo nikikwazima shilingi 20,000 ukikosa kuniletea, maana yake uswaiba utakuwa umekufa, na mimi sitaki tuue urafiki wetu. Nataka urafiki ubaki pale pale. Umeelewa sijui? Ndio maana nikakwambia nenda kafanye kazi nikupe shilingi 20,000. Au kama zoezi, acha nimpigie simu basi yule bwana kwamba mimi nataka nimpigie tu simu, nimwambie bwana wewe nenda kapakue mzigo.
Hapana, nitaenda rafiki yangu.
Utafanya?
Nitafanya.
Basi sawa, nenda bwana. Wewe ukimaliza tu njoo chukue lako hapo. Ukimaliza tukupakua njoo hapo chukue lako. Sawa?
Basi.
Kulia simple tu. Swaiba gani wewe mkupa 20,000 wewe? Wewe unafanya kazi gani? Tangu anze kukujua mimi wewe. Sijawahi kuona unafanya kazi yoyote. Bwana eti kwa nini tu usiniazime tu, usinipe tu mimi swaiba yako? Uswaiba Tanzania hii kuna uswaiba kuendelea kama hivyo? Hakuna baba. Wewe unatakiwa ufanye kazi. Umeelewa? Wewe unaoa mwisho wa siku haujui hata kazi unamlisha nini mkeo hujui, hauna kazi. Pale Kariakoo mimi nimezunguka sana. Kariakoo nimezunguka mtaa wote, mtaa wa Grace, nimepita Msimbazi huku, sijui nimekuja mpaka hapa round about kote sijawahi kumuona fundi tochi. Kwa nini usiweke ubao wako pale mwenyewe ukaanza kutengeneza tochi zako, umeelewa sijui? Ingekuwa fresh tu. Hata mayai visa pale hakuna. Tafuta matrei yako ya mayai ya visa yale unauza mayai visa. Mtu akipasua mayai nyumbani kwake anajua mwenyewe kama visa au yenyewe. Unapata hela haraka haraka unarudisha mkeo. Kama hivi anaumwa, wewe mtu unaishi na mke, anaumwa hata bajeti 20,000 na kushinda. Maisha gani haya? Ah, Swaiba.
Naam Swahili.
Karibu.
Nimemaliza kazi.
Na mimi nakuona kwa sababu hata ulivyorudi sasa hivi tofauti na ulivyokuwa umekwenda kufanya kazi. Ulivyoenda kufanya kazi ulikuwa msafi, sasa hivi umechafuka na miroba mkaa. Pole sana mwanangu. Huo ndo wanaume, ni gentleman. Mwanaume anatakiwa afanye kazi kwa jasho lake ili apate riziki kupitia mikono yake. Ushanielewa vizuri? Lakini sasa kuna kitu kimoja kimeingiliana hapa, kuna mvurugano hapa katikati umetokea. Mimi mwenyewe bwana nilikuwa nikitegemea kuna jamaa yangu mmoja anitumie pesa yangu kutoka Kariakoo, lakini mpaka muda huu hajanitumia. Kwa hiyo basi kile kiasi chako 20,000 hapa nilikuahidi kwamba bwana iko nyumbani, nilikuwa nikukudanganya tu, haikuwepo nyumbani.
Unasemaje?
Yani iko hivi. Kuna jamaa mmoja mimi nilikuwa namtegemea kutoka Kariakoo anitumie pesa yangu. Alafu akishanitumia hiyo pesa nikukabidhi 20,000 yako. Ule muda nilikwambia pesa ninayo, sikuwa nayo ndani. Ushanielewa vizuri? Lakini sasa ajabu nampigia simu tangu asubuhi, napiga simu napiga simu, imepokelewa mara moja tu. Alafu mwisho wa siku ananiambia bwana subiri bwana nitakutumia baadaye. Lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi nampigia simu, tena nimetoka ndani, nampigia simu niko ndani. Nampigia simu nasikia simu haipatikani. Yule dada yuko kwenye simu ananiambia bwana nimekwambia hapatikani. Sasa ananifokea mimi dada yule kwenye simu jamani. Nikasema dada tuheshimiane, umeelewa? Yaani kiufupi ni kwamba wewe utakiwa tuende nyumbani ukajiandae vizuri, ukaoge maji yako, atakaponitumia tu kiasi cha pesa mimi nakuletea mwenyewe nyumbani.
Unasemaje? Mimi nimeifanya hiyo kazi kwa sababu mke wangu anaumwa. Kwa nini unanifanyia haya lakini? Kwa nini lakini?
Babu niache kwanza, niache kwanza.
Wewe ni rafiki yangu, kwa nini?
Ndio niache kwanza. Mwanangu unanikosea, unanikunja mwanangu, unanikunja mimi. Hebu angalia watu wenyewe kwa kunja, angalia mwili wangu na mwili wako ndugu yangu. Nimekwambia vipi? Mimi mwenyewe hapa nilipo nishavurugwa kwa sababu wewe mtu unamdai 300,000. Ushanielewa? Badala ya kunitumia asubuhi mpaka muda huu hajanitumia. Sasa wewe 300,000 na shilingi 20,000 yako. Ipi kubwa? Mwanangu mimi mpaka sasa hivi nimekomaa 280,000 mpaka sasa hivi hajanitumia na nimekausha, nimekaa kimya, nimekubali matokeo. Sasa wewe ni mind vipi mwanangu? Shilingi 20,000 ni mind 20,000 babu. Pesa yako ninayo na nitakupa pesa yako. Lakini unatakiwa kujua kwamba mimi nilikuwa nategemea mtu anitumie kutoka Kariakoo. Haya nifanyeje sasa? Mimi mwenyewe sijatumia hela yangu. Tena na hela nyingi tu hajanitumia. Wewe unanikunja babu. 20,000 nini? Hela ndogo tu, akipumbavu, hela kipuuzi. 20,000 nakupa 20 yako bwana.
Boy. Unanifanyia.
Nakufanyia nini? Babu unatakiwa uwe muelewa. Nimekwambia vipi 20,000 yako ninayo, la mpaka akinitumia jamaa nakuletea nyumbani kwako. Kuna tatizo gani? Wewe ni swaiba yangu. Kwa nini unashindwa kunielewa mimi rafiki yako? Hi, wewe vipi babu wewe unani mind kiboya boya wewe? Kuumwa kila mtu anaumwa katika hii dunia. Mimi mwenyewe mama yangu juzi tu alikuwa anaumwa sana hapo kijijini. Lakini imemsaidia jani dogo dogo tu, jani ya mpogopogo. Kaiponda ponda kwenye kikombe, kanywa mjani ya mpogopogo, amepona. Sasa wewe sambuse mwanangu wewe shilingi 20,000 unanidai unatumia nguvu nyingi. Wewe vipi babu wewe? Jeshimu mwanangu.
Shem, vipi umefanikiwa?
Bado. Ila naamini Mungu bado ananipambania.
Haya.
Mke wangu. Sonifa. Sonifa. Mke wangu. Sonifa. Sonifa.
Sato. Vipi baba? Mbona mmebebana na shemeji asubuhi? Mnaelekea wapi tena?
Naelekea hospitali. Mke wangu anaumwa sana. Hata hivyo nafurahi kukuona. Unaweza kuniazima shilingi 20,000 kanisaidia hospitali, hata kwa kunikopesha.
20,000 umepata rafiki yangu, wala usijali.
Asante.
Ila poleni sana kwa matatizo. Shemeji. Sato, mbona ameshafariki?